Jeshi la Wananchi Tanzania na Vikosi vya Ulinzi na Usalama Jumanne ya tarehe 24 mwezi Mei mwaka 2022 limekabidhiwa bendera ya taifa tayari kuianza safari kuelekea nchini Uganda kushiriki mazoezi ya pamoja ya majeshi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Meja Jenerali wa Jeshi la Wananchi Athony Suguti ndiye aliyekabidhi bendera kwa jeshi hilo katika viwanja vya Kikosi cha Usafirishaji Nyegezi jijini Mwanza.
Ni kwamba lengo la zoezi ushirikiano imara ni kuzijengea nchi wanachama wa jumuiya uwezo wa kukabiliana na changamoto za kiusalama kwa pamoja. Aidha, zoezi hili pia lina malengo ya kudumisha ushirikiano baina ya vyombo vya ulinzi na usalama, wadau wengine muhimu katika operesheni ya ulinzi wa amani. Hili zoezi litachukua siku 14. Kwa hivyo mjiandae kufanya zoezi, muwe na stamina siku 14 bila kupunguza idadi. Na pia nitoe rai kwenu, mkadumishe ushirikiano miongoni mwenu bila kujali umetokea kwenye chombo gani. Pia muweze kushiriki baina yenu na washiriki wenzenu kutoka nchi zingine. Jifunzeni mambo mazuri kutoka kwa wao, na pia nyie toeni fursa ya wao kuona weledi wenu. Mdumishe nidhamu, uhodari na utendaji kazi nzuri. Sina wasiwasi na nyinyi, lakini sina budi kuhimiza hayo kwamba mjue hapa mnawakilisha jeshi, mnawakilisha nchi, mjue hata mazungumzo mnaozungumza nao ni yapi. Tunaelewana? Basi baada ya maelezo haya mafupi, nawatakia safari njema na kila la heri katika utekelezaji wa zoezi. Mwenyezi Mungu awatangulie. Asanteni sana.
Tanzania imetuma askari wake 299 kushiriki kwenye mazoezi ya kijeshi ya pamoja ya Jumuiya ya Afrika Mashariki nchini Uganda. Na kwa mujibu wa mkuu wa kikundi cha Tanzania kinachokwenda kushiriki zoezi hilo la ushirikiano imara nchini Uganda, Brigadier General Charles James Ndiege, amesema mazoezi hayo yanayoshirikisha zaidi ya askari 1000 kutoka Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, Sudani Kusini, DRC Congo na wenyeji Uganda ni pamoja na operesheni za kuunga mkono amani, usimamizi wa maafa, vita dhidi ya ugaidi na uharamia.
Zoezi hili limefuata muundo wa Umoja wa Mataifa katika kutengeneza kikundi kinachokwenda kulinda amani katika nchi ambayo imekabiliwa na machafuko ya kisiasa. Kwa ndio maana ina makundi hayo matatu. Kwa kifupi tunaita military component, police component pamoja na civilian component. Sasa civilian component imejumuisha pamoja na ukitoa polisi na wanajeshi, hata kama wanavaa uniform wako kwenye timu moja civilian component. Zoezi hili linayo malengo moja, kuziandaa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuweza kukabiliana na changamoto za kiusalama kwa pamoja. Changamoto za kiusalama zipo nyingi. Tulizoea huko nyuma kwamba changamoto za kiusalama ni uvamizi wa kijeshi, lakini sasa hivi matishio ya kiusalama yako mengi. Ukizungumzia suala la mazingira ni matishio ya kiusalama. Ukizungumzia suala la ugaidi, matishio ya kiusalama. Kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zilikubaliana kuendesha zoezi linaloitwa ushirikiano imara kwa mzunguko kwa kila nchi kuandaa. Mwaka huu zoezi hili limeandaliwa na nchi ya Jamhuri ya Uganda. Kwa hiyo tunakwenda kushiriki zoezi hilo. Zoezi hili linayo malengo. Moja ni kuimarisha mafunzo yaliyopatikana kutokana na mazoezi mengine yaliyokwisha pita ya nyuma kuanzia mwaka 2011 mpaka 2019. Pili ni kuzijengea uwezo nchi wanachama katika kujiandaa kukabiliana na matishio ya kiusalama kwa pamoja. Lengo la tatu, kujenga uwezo wa nchi wanachama kushirikiana katika majeshi ya ulinzi, majeshi ya polisi na raia katika utekelezaji wa operesheni za ulinzi wa amani kwa pamoja. Nne, kuyashirikisha washiriki wa zoezi na kuwapima katika usimamizi na uzingatiaji wa sheria za kimataifa za haki za binadamu, International Humanitarian Law, wakati wanatekeleza operesheni za kijeshi. Nne, kushirikiana na vyombo vya habari katika kufanikisha malengo ya operesheni za kijeshi. Na tano ni kuimarisha mafunzo ambayo yamepatikana katika mazoezi hayo ili yaweze kusaidia nchi wanachama ama nchi moja moja au nchi wanachama kwa umoja wao katika kukabiliana na changamoto mbalimbali za usalama zinazoweza kujitokeza. Zoezi hili linayo maudhui manne. Moja ni operesheni za ulinzi wa amani. Washiriki wote watapimwa na watatekeleza operesheni za ulinzi wa amani. Pili, watashiriki katika kukabiliana na ugaidi. Ugaidi ni matishio makubwa sana sasa hivi. Na tatu, watapimwa na watatekeleza masuala ya kukabiliana na uharamia baharini. Mwisho, watashiriki katika kukabiliana na majanga, kwa maana kwamba maafa, lakini maafa mara nyingi ni matokeo ya majanga. Kwa hiyo hayo maeneo manne ndio maeneo ambayo zoezi hili kwa jumla wake linawapima na washiriki wake wanapimwa katika maeneo hayo manne. Kwa Tanzania, washiriki wetu tunao washiriki jumla 299, jumla wake kwa wa kike na wa kiume. Katika hao 299, Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania linao washiriki 240. Jeshi la Polisi linao washiriki 47. Majeshi mengine pamoja na raia wanaobaki katika timu yao yote wanaunda washiriki idadi 13, jumla 299. Kuni zoezi ambalo linashirikisha washiriki kutoka wizara na idara zinazojitegemea kadri ambavyo mahitaji ya zoezi yanavyopangwa. Ni matarajio yangu kwamba washiriki kutoka Tanzania watakwenda kuonyesha weledi, uelewa na nidhamu katika uendeshaji na katika utekelezaji wa zoezi hili. Na pia na imani kwamba watakwenda kujifunza kutoka kwa wenzao yale ambayo wanaona kwamba ni cha kujifunza kwa wenzao, na vile vile wenzao watapata fursa ya kujifunza kutoka kwao.